Jeshi la polisi mkoa wa Manyara linamshikilia Abdallah Mohamed mwenye umri wa miaka 53 pamoja na Hamidu Athmani mwenye umri wa miaka 50, wote ni wakazi wa Kwadelo wilayani Kondoa mkoani Dodoma. Na hii ni baada ya kuwakamata wakisafirisha dawa za kulevya aina ya mirungi gunia 6 zikiwa na bunda 300 sawasawa na kilo 150. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara George Katabazi amesema wamekamata mirungi hiyo ikiwa inasafirishwa kwenye gari aina ya Toyota Land Cruiser LX yenye nambari za usajili T711 ADE rangi nyeusi. Mimi ni Bakari Chijumba.
Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara bado tunaendelea na misako, operesheni mbalimbali katika maeneo mbalimbali yaliyopo katika mkoa wa Manyara, ambapo mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2023 majira ya mchana, majira ya saa 6 tulifanikiwa kukamata watuhumiwa wawili wakisafirisha dawa za kulevya aina ya mirungi gunia 6 zenye uzito wa kilo 150 kinyume cha sheria. Watuhumiwa hao ni Abdalla Mohamed ana miaka 53 na Hamidu Athmani miaka 50, au wote ni wakazi wa wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma. Walikuwa wakisafirisha dawa hizo kwa kutumia gari aina ya Toyota Land Cruiser. Walikamatwa katika kijiji cha Olkishibo kilichopo kata ya Makame wilaya ya Kiteto katika barabara itokayo Simanjiro kuelekea Kibaya Kiteto. Nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Manyara na Watanzania kwa ujumla kuachana na biashara haramu ya kusafirisha dawa za kulevya, kwa maana hatutawafumbia macho watu wote watakaojihusisha na usafirishaji, uuzwaji na matumizi ya dawa za kulevya. Watu najua dawa hizi, mara nyingi vijana wanatumia dawa hizi na ndio ni nguvu kazi ya taifa. Tutakuwa wakali, hatutamuonea mtu muwali, na niseme kwamba japokuwa tunajua kwamba tupo kwenye tukio hili la maafa, lakini wasichukue mwanya huo kujihusisha na uhalifu wa aina yoyote. Jeshi la Polisi tumejipanga kuimarisha ulinzi na usalama wilaya Hanang', lakini na maeneo mengine ya mkoa wa Manyara na wilaya nyingine, kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Manyara wanakuwa salama, mali zao zinakuwa salama, maisha yao yanakuwa salama, licha ya kwamba tupo katika kipindi cha maafa. Kwa hiyo harifu wasichukue mwanya huo kwamba tuko katika kipindi cha maafa, kwa hiyo wakajiingiza kwenye uhalifu ikiwemo biashara ya dawa za kulevya.